Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe mtazamaji wa BonaTV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kadari. Ni kipindi ambacho tumekuletea maudhui, lengo na kukufunza wewe kuweza kupata mawili matatu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Sara Matongo pamoja na Ustadhi Muhammad Musa. Karibu Ustadhi.
Asante.
Na vile vile kabla hatujafika mbali kabisa, ni vyema mwanzo huu wa kipindi chetu Kadari yetu ya leo tukaswali pamoja na wewe Ustadhi dua maalum kwa ajili ya kuiombea nchi yetu Tanzania na dunia kwa ujumla, kulingana na kipindi hiki ambacho tunakipitia tukisema kama ni majaribu kwa ugonjwa huu wa corona ama COVID-19 ambao umekuwa ukishambulia dunia kwa ujumla. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya wenzetu wanafanikiwa. Hivyo Mungu aendelee kutusaidia kadri siku zinavyozidi kwenda, mafanikio tuweze kuyaona kwa kupungua kwa ugonjwa huu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tukhadha bihi al-khawaij wa tunalu bihi ar-raghib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ansurul mu'minina fi saghiril maradhi wa kabiril maradhi. Allahumma ansurul mu'minina fi saghiril maradhi wa kabiril maradhi. Allahumma ansurul mu'minina fi saghiril maradhi wa kabiril maradhi. Allahumma ansurul mu'minina fi saghiril bala'i wa kabiril bala'i. Allahumma ansurul mu'minina fi saghiril bala'i wa kabiril bala'i. Allahumma ansurul muslimina fi saghiril bala'i wa kabiril bala'i. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Ya Latif lutuf bina ya Allah. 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 Ya Latif nas'aluka wiqayata lutfi fil qada wa taslimat ma'a salamati 'inda nuzulihi war ridha. Allahumma innaka antal alimu bima sabaqa fil azal fahufana bilutufika fima nazal. Ya Latifu lam yazal waj'alna fi hirzi min at-tahassul bika ya awwal ya man ilayhi iltija'u alayhi al-mu'awwal. Ya Latifu lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal ultuf bina wal muslimin. Allahumma qarib ba'idana washfi maridhana wafuq sirana wayassir asirana. Allahumma qarib ba'idana washfi maridhana wafuq sirana wayassir asirana. Ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi. Ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka fihi. Maulaya ya maulaya bihurmati Muhammad ballighna munana. Maulaya ya maulaya bihurmati Muhammad ballighna munana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam bifadli. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na imani hata wewe ambaye unatutazama, mtazamaji wa BonaTV, umepata wasaa wa kuweza kwenda sambamba na sisi kwa dua hili kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi, hususan ugonjwa huu wa corona ambao unatuandama hivi sasa. Hatuwezi kuacha kulizungumzia hili swala, ni kitu ambacho kipo na kinatuathiri kiujumla, kila mtu anaona, kila aliye Mtanzania ama dunia kwa ujumla.
Na Mwenyezi Mungu amesema inna kulla shay'in khalaqnahu bilqadar, hakika katika kila kitu tumekiumba kwa qadar. Sasa ndugu mtazamaji wa BonaTV, utakaposema COVID-19 imekadiriwa, kwa hiyo itakapompata imekadiriwa, sina haja ya kufanya jitihada, umenifahamu, za kifikra, jitihada za kiafya za kujiepusha. Hapana, utakuwa umemisconceive maana nzima ya qadar, utakuwa umeamini katika upotoshaji wa maana nzima ya qadar. Qadar haiko namna hiyo, umenifahamu? Ndio COVID-19 imekadiriwa na Mwenyezi Mungu, umenifahamu? Iwe binadamu alichukua kirusi fulani akachanganya kitu fulani ilikatokea, lakini inna kulla shay'in Khalaqnahu bilqadar, Mwenyezi Mungu alishakadiria. Lakini sasa wewe unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa utengeneze fikra na jitihada za kimatendo, umenifahamu, kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wa afya kujiepusha na maambukizo. Kwa hivyo mimi nawasihi watazamaji wafuate maelekezo ya wataalamu wa afya kufanya social distance, umenifahamu? Baada ya social distance, umenifahamu, kuhakikisha wananawa mikono pasina kuingia mahali popote, kuandaa usafi wa mikono ili kuepusha pasiwepo na maambukizo ya transmission ya COVID-19. Uislamu ni siku nyingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kabla, before the century of electricity, kabla ya invention of electricity, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema al-Islam nadhif, Uislamu ni msafi, fatanadhaf, basi kuweni wasafi. Kwa hivyo hizi sanitizers, sabuni na vitu vingine vya kufanya watu wawe wasafi, umenifahamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishaeleza huko karne ambazo umeme hakuna, umenifahamu? Kwa hivyo sasa wewe mtu Mtanzania mwenzangu, wewe ambaye sio Mtanzania lakini ni Muislamu ama unatizama kipindi hichi, umenifahamu, ama si Muislamu unatizama kipindi hichi, elewa kwamba inna kulla shay'in khalaqnahu bilqadar, hakika kila kitu tumekiumba kwa qadar. Sasa usimisconceive, usielewe vibaya kwamba kwa kuwa kila kitu kimeumbwa kwa kadari, basi usifanye jitihada za kujiepusha na maradhi ama matatizo mengine. Na kushauri fata maelekezo ya wataalamu wa afya. Wabillahi tawfiq.
Na vile vile labda ni sisitize, tulishaambiwa ama tulishasoma katika vitabu mbalimbali kwamba tunaambiwa kuumwa ni ibada. Ni kwa nini wanasema kuumwa ni ibada? Ni kwa sababu pale mtu unapokuwa umepata maradhi ama ugonjwa na ukaumwa kikakushika kabisa kitu, unajua watu binadamu tunajisahau sana. Unakuta mtu tunaendekeza mambo mengine, tunajiweka bize sana na tunajiweka mbali sana na Mwenyezi Mungu, kwa maana tunaangalia yale ya duniani zaidi kuliko kumpa nafasi Mwenyezi Mungu kufanya naye ibada. Ndio maana unakuta mtu binadamu, mfano mimi ama wewe ama yule ambaye anatutazama, anapopata itilafu kidogo katika mwili wake, anakuwa kidogo akili yake inapata uoga, na unakuta anaweza akaanza kuwaza vitu vingine, kwa sababu mtu akiumwa akiona amezidiwa kikubwa anafikiria kwamba mimi ninakufa sasa, naondoka. Kwa hiyo kile kitendo kinaweza kumkusanya yeye na familia yake ama ndugu na jamaa, wakamrudia Mungu. Ndio maana unakuta watu wakiumwa wanapata nafasi ya kukaa kwa pamoja na kuswali, ama wengine wanasali, lakini ile yote ni kitendo cha kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa maana nyuma tulikuwa hatufanyi, ila mwenzetu ama ndugu yetu kashaumwa, tunarudi sasa, tunasimama katika nini? Katika mstari. Kwa hiyo kuumwa ni ibada, ni tumeumbiwa hivyo kuumwa, na wewe binadamu ambaye ni mkamilifu huwezi ukaondoka duniani pasipo kuumwa. Hivyo ili afya yako, mwili wako uwe sawa, ni hivyo. Kikubwa zaidi ni kufuata yale ambayo tunaelekezwa na kujikinga. Na imani mimi na wewe, Mwenyezi Mungu atatuepusha na balaa hili na tutabaki salama. Amina, inshallah.
Inshallah.
Ustadhi, moja kwa moja tuangalie kwenye mada yetu ya kadari mezani. Ilikuwa ni vyema kabisa tutangulie na swala hili la korona, ugonjwa huu, kuwaweka sawa wanaotutazama. Nashukuru tumeimaliza hiyo ungo ya kwanza, sasa tunahamia upande wa pili katika kadari yetu mezani hapa. Mwezi wa Ramadhani unakuwa ni mwezi ambao tumesema mtakatifu na umeandaliwa maalum kwa ajili ya kufanya yale mema. Mwezi wa Ramadhani unachangia vipi kuleta amani katika jamii ama mazingira ambayo yanatuzunguka, jamii kiujumla?
Kweli swali zuri. Mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani unachangia vipi kuleta amani katika jamii inayotuzunguka? Si ndivyo swali linalouliza? Mwezi wa Ramadhani unachangia vipi kuleta amani katika jamii inayotuzunguka? Ni kweli kabisa. Mwezi wa Ramadhani una mchango mkubwa sana katika jamii kuzuia, katika kuleta amani katika jamii. Kwa namna gani? Kwanza kabisa tuje kwanza hii Ramadhani imetoka wapi? Umenifahamu? Ramadhani tumesema bunia alislamu ala khamsa, kwamba umejengwa Uislamu katika mambo matano. Umenifahamu? Ya tatu yake ikiwa ni kufunga saumu.
Kwa hiyo sasa hii saumu imetoka katika Uislamu. Ni nini maana ya Uislamu? Umenifahamu? Uislamu jina lake tu maana yake ni amani. Umenifahamu? Kwa hiyo kama Uislamu ni amani, maana yake hii kufunga sasa hii ni katika mchakato. Umenifahamu? Ni katika mchakato wa kuhakikisha amani na kuwepo. Tena amani hii sio kwa Waislamu. Hapana, ni amani kwa binadamu. Umenifahamu? Ni amani kwa binadamu. Kwa hivyo saumu, kufunga saumu, saumu haimwambii kwamba kwa sababu mtu fulani ni Mkristo au hana dini, umenifahamu, basi wewe ukimfanyia jambo baya, umenifahamu, una haki. Umenifahamu? Ila ukimfanyia Muislamu jambo zuri, saumu yako inakuwa ipo. Hapana. Umenifahamu? Masharti ya saumu mtu ayafanye, umenifahamu, kwa binadamu. Umenifahamu? Ndio maana wanasema, umenifahamu, kwamba Uislamu ni kilele cha ubinadamu. Umenifahamu? Kwa hivyo sasa, je, saumu ina mchango gani katika kutoa amani katika jamii? Umenifahamu? Kwanza tunarudi kule kule katika faida saumu. Saumu, asomu yuallimu nidhamu. Umenifahamu? Saumu inafundishwa nidhamu, wandhibat, na kujidhibiti. Umenifahamu? Hebu niambie, umenifahamu, pametokea mabishano, argument baina ya mtu na jirani yake, baina ya mtu na rafiki yake, baina ya mtu na mpita njia. Umenifahamu? Inaelekea kwamba ukizidisha hasira katika degree fulani inakuwa umetoka kwenye saumu. Sasa kama asomu yuallimu nidhamu wa ndhibat, umenifahamu? Saumu inafundisha nidhamu na kujidhibiti. Je, mtu ana uwezo wa kuiachia hasira yake ikaleta madhara katika jamii? Jibu kwamba haiwezekani, kwa sababu atasema kwamba nimefunga, siwezi kuiachia hasira yangu, siwezi kutoa neno baya nikamtukana mtu, umenifahamu, likapelekea tukapelekana polisi au wa hospitali au wapi, kwa sababu nimefunga. Kwa hiyo ile funga inamtengenezea udhibiti wa kujidhibiti. Umenifahamu eh? Kwa hiyo kwa namna hiyo inachangia kuwepo kwa imani katika jamii. Sasa nikifunga mimi, ukifunga wewe, akifunga mwingine, akifunga mwingine, wote tukijidhibiti hasira zetu, umenifahamu, tukijidhibiti emotions zetu, umenifahamu, which means katika jamii, umenifahamu, hata kama hakuna majority ya Waislamu, umenifahamu, lakini kutakuwa kuna mchango mkubwa wa amani katika jamii. Umenifahamu? Lakini let's say tuangalie, tupe macho yetu katika jamii yetu ya Watanzania. Umenifahamu? Katika jamii yetu ya Tanzania tumekuwa tukiishi kwa kuvumiliana. Umenifahamu? Kwa kusubiriana kati ya watu wa Kristo na Waislamu. Umenifahamu? Waislamu, Wakristo wanajua kwamba sasa hivi Waislamu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafunga, na wao pia wanaliona hilo jambo vizuri. Watanzania tumekuwa tukiishi namna hiyo. Kwa hivyo sasa ni inaleta amani. Hata wale watu wa dini ya pili wanajua kwamba Watanzania wakifunga, Waislamu wakifunga, hawawezi kufanya hichi, hawawezi kufanya hichi, vitu ambavyo ni illegally, umenifahamu, in the eyes of Islamic Sharia and in the eyes of these secular sharias. Umenifahamu? Sheria za secular. Umenifahamu? Kwa hivyo sasa huu Uislamu saumu, umenifahamu, inatoa mchango wa kuleta amani katika jamii kwa mfumo huo. Pia tukaona kwamba asaumu wa i'tiqadi fikri, umenifahamu, inasafisha akili na kuifanya akili kuwa safi zaidi, umenifahamu, na kuihuisha roho. Manake mtu anapokuwa amesafika kiakili, anakuwa na hekima zimekuwa vizuri, mawazo mazuri, manake hawezi kusababisha uvunjikaji wa amani.
Na hilo tunaliona kila siku katika jamii zetu. Ni kweli tunaona hata ndugu zetu wa Kristo wamekuwa wakichangia ama wanajumuika na sisi Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine iliyopita. Mwingine unaweza kukuta sio Muislamu, ni Mkristo, lakini mwezi wa Ramadhani na yeye anapata ile aibu ya kuvaa mavazi ambayo hayana heshima wala hayaleti adabu. Ni kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu tayari kutokana na ule undugu na ujamaa katika nchi yetu hii Tanzania na jinsi tulivyojengewa na viongozi wetu, kwa maana unakuta mtu anajisikia kwamba mimi wenzangu wamefunga, nikivaa hivi naweza nikaleta matamanio kwa vijana wenzangu. Kwa ndio maana unakuta tumekuwa na ile haiba kidogo ya kuona aibu na kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana mimi naamini si kila mtu ambaye unakuta njiani kavaa vizuri ukafikiri labda ni Muislamu, lakini ni ile hali ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani.
Na hapo hapo pia kuna haya maswala unakuta mambo kama ulivyosema ugomvi au makosa mengine mengine, ni kweli yanatokea. Hata wewe ambaye unatutazama na imani unaona pia, unakuta kuna jamii kama alivyosema hapa ustadhi, ama hata watoto, kunakuwa na watoto wanacheza, mmoja amemponda mwenzake. Tunakuwa na tabia wale wa mama au kina dada wa Kiafrika ama mzazi yoyote, unaweza kukuta tu wewe mtoto wa fulani anamrushia na neno, lakini kipindi hiki unakuta tu anatoka anamwangalia tu, lakini kumuonyesha kwamba ni hajapenda kile kitu, ila kutokana na wakati aliyokuwa nao na swaumu ambayo anayo, anahofia kwamba kile ambacho atakitamka mdomoni mwake pengine italeta madhara na kumharibia funga yake. Hiyo ndio maana tunasema na ustadhi ameweza kusisitiza kwamba mwezi wa Ramadhani ni unachangia kabisa katika kuleta amani kwenye jamii zetu. Hivyo hiyo ni kweli kabisa. Na pia mwezi wa Ramadhani, ustadhi, tufahamishe kwamba mwezi wa Ramadhani una usawa na binadamu. Kuna uwiano gani mwezi wa Ramadhani na usawa wa binadamu? Kuna uwiano gani hapo vitu hivyo viwili tofauti?
Ni vizuri sana. Swaumu ina mchango gani katika kuonyesha Uislamu, umenifahamu, unaleta usawa kwa binadamu? Kwanza Uislamu, umenifahamu, swaumu hii haijaja kusema kwamba wanaofunga wanatakiwa wawe wa China, wanaofunga wanatakiwa wawe Wahindi, wanaofunga wanatakiwa wawe wa Afrika, umenifahamu, au wazungu, umenifahamu. Aya Mwenyezi Mungu ameteremsha moja kwa moja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa nyumati zilizopita. Kwa hivyo sasa, je, swaumu ina mchango gani kwa kuleta usawa wa kibinadamu? Umenifahamu? Swaumu ina mchango mmoja kwamba anayefunga, umenifahamu, hawaambii matajiri fulani au watu wenye vyeo fulani au mawaziri fulani au walimu fulani au wanachuoni fulani wasifunge, wafunge watu wa aina fulani. Hapana, somo ni moja, umenifahamu, bila kujali ni rais, waziri, umenifahamu, au mtu ana cheo gani au ana rangi gani, mzungu mweupe, umenifahamu, Mchina, Mjapani, haijali hivyo. Somo wanafunga watu wote. Kwa hiyo maana ile maumivu yale ya somo, umenifahamu, ile ladha ya somo anaisikia binadamu yoyote bila kujali cheo chake. Muhimu ipo katika ulimwengu, umenifahamu. Kwa hiyo kile kitendo Mwenyezi Mungu ametaka, kwa sababu gani ameweka hivyo? Mwenyezi Mungu ameweka hivyo ili watu watambuane kwamba sisi ni humankind. Umenifahamu? Kama ni humankind, we all come from the same creator. Umenifahamu? We all come from the same source. We all come from the same light. Umenifahamu? Kwa wote tunatoka kwenye power moja. Kuna watu wanaita supernatural power, lakini sisi tunaita Allah subhanahu wa ta'ala. Umenifahamu? Maybe kuna contradictions fulani, lakini tuna refer ile power kubwa ambayo imeumba universe yote. Umenifahamu? Multiverses zote. Umenifahamu? Kwa hiyo sasa ukiweza, Mwenyezi Mungu ametaka tutambuane sisi wote ni we are coming from the same species. Umenifahamu? Sisi ni binadamu bila kujali vyeo vyetu, bila kujali kitu gani. Somu. Kwa hiyo utapohisi ah, kumbe mwenzangu anapokuwa katika miezi ya kawaida akiwa ana njaa, kumbe anahisi hivi. Umenifahamu? Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani utakufundisha sasa ukiwa umeshakwisha kwamba unapomuona maskini, umenifahamu, anakujia kwa shida, ana njaa, hajala, utakumbuka mwezi wa Ramadhani mimi nilikuwa nafunga. Mtu akiwa na njaa anakuwa hivi. Kama una pesa, kama una nini, utaweza kumsaidia aweze kwenda kula, au utaenda kupeleka dukani au hotelini, utamnunulia chakula, utamnunulia bidhaa za vyakula atatumia. Umenifahamu? Kwa hivyo nimalizie kidogo hapo, ni kwamba inafundisha usawa wa, umenifahamu, wa ubinadamu kwa hali kama hiyo. Wabillahi tawfiq.
Kwa maana kwamba mtazamaji wa BonaTV, mwezi wa Ramadhani unatuweka sawa wote, haiangalii kimo, umri wala uwezo wako kifedha. Jinsi unavyofunga wewe ndivyo ninavyofunga mimi na ndivyo anavyofunga ustadhi. Swaumu unayoisikia wewe ni vile vile, tunatofautiana kidogo sana, lakini ni kama alivyokuwa amekwisha elezea kwamba kile ambacho unakihisi wewe na mimi ama yeye ni Lengo lake ni hili moja, na ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu akatufanya kwamba wote mwisho wa siku tujione kwamba tupo sawa, kusiwe na tofauti. Na ndio maana tukawekewa mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya vitu kama hivyo, ili tuweze kufahamu na kwa namna moja ama nyingine. Ostadhi, leo tumekuwa na mambo mazuri sana, naona tulitamani sana kuendelea kuyazungumza, na hapo awali ulishaniambia umejipanga vizuri, lakini hatuna budi, muda umetutupa mkono. Tunakushukuru wewe ambaye umetenga muda wako, mtazamaji wa BonaTV, kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi wa kadari yetu. Tunakusisitiza kwamba ni bado tunaendelea na tuna mwendelezo, mambo mazuri yanazidi kwenda. Usisite kutuma maoni yako, kutushauri ama kusema kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe kupitia katika blog zetu mbalimbali na mitandao ya kijamii. Ulikuwa nami Sara Matongo pamoja na Ustadh Mohamed Isa. Ustadhi, naomba tuwaage watazamaji kwa dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa salatan tukrimuna bihi lilmi wa tukrimuna bihi binuri lilmi walfahmi watuwahidh lana ma ashkala hatta yufhama innaka antal alamul ghuyub wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Panapo majaliwa tukutane katika kadari itakayofuata.
Assalamu alaikum.